Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama yas'alu ayyana yawmul qiyama. Fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawma'idhin ayna al-mafar. Leo tunasoma sura ya 75 kwa utaratibu wa mashaf. Inaitwa Suratul Qiyama. Kwa muhtasari iko kama ifuatavyo. Suratul Qiyamati Makkiya. Sura tuliyomaliza ilikuwa ni Madania, Suratul Insan. Hii Suratul Qiyama Makkiya ni sura ya Maka, iliteremka kabla ya hijra. Wa hiya tualiju mawdu'u al-ba'th wal jazai. Suratul Qiyama inazungumzia maudhui ya kufufuliwa watu na kulipwa kile walichokifanya duniani. Alladhi huwa ahdu arkani al-Islam. Hii ni moja kati ya nguzo za Uislamu, kuamini akhira, kuamini hisabu na malipo. Waturakizu biwajhin khasin ala alqiyamati wa ahwaliha. Inazungumza kwa msisitizo Suratul Qiyama habari ya kiyama na vitisho vyake, wasaati wa shadaidiha, na saa ya kiyama na shida zake, wa an halati linsani inda lihtidari. Pia sura hii inazungumzia hali inayomkuta mwanadamu wakati anapotolewa roho. Wama yalqahu alkafiru fil akhirah. Pia sura hii inazungumzia mambo atakayokutana nayo kafiri huko akhera, min almasaibi walmataib, ni katika mambo magumu yanayochosha. Walidhalika sumiyat Suratul Qiyama, kwa sababu inazungumzia mambo ya akhera, ndo maana ikaitwa Suratul Qiyama. Ibtadaat Suratul Karima, imeanzwa sura hii tukufu bilqasami biyaumil qiyama, kwa kuiapia siku ya Kiyama, wa binafsi lawama, na kuiapia nafsi yenye kujilaumu, ala anna albatha haqqun la raiba fihi. Allah ameapa kuthibitisha kwamba kufufuliwa kupo, suala hili halina mjadala. Watu wanapinga, lakini Allah anasisitiza kwa kiapo, kufufuliwa, watu watafufuliwa tu. Thumma dhakarat tarafan min alamati dhalika alyawmi almawhul. Halafu sura hii ikazungumzia aina moja ya alama za hiyo siku ambayo inatisha. Alladhi yukhsafu fihi alqamaru, alama hizo ni kupatwa kwa mwezi. Wayatahayaru albasar, macho ya watakaoona mazingira ya wakati huo yataemewa. Wayujmau fihi alkhalaiq walbashar lilhisabi waljazai, wanadamu wote walioumbwa na Allah siku hiyo watakusanywa pamoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Watahaddathat suratu an ihtimami rasuli bidhibti alquran. Pia sura inasimulia Jinsi mtume alivyokuwa na pupa ya kuisoma Qur'ani na kuihifadhi, inda tilawati Jibril alaihi, pale alipokuwa anasomewa na Jibril. Jibrili ndo kama mwalimu aliyemsomesha mtume. Sasa mtume alikuwa anataka afanye bidii kila anachosomeshwa akihifadhi haraka haraka. Limezungumziwa hilo kwenye sura hii. Faqad kana alayhi salam, alikuwa mtume alayhi salam yajhadu nafsahu, anailazimisha, anaifosi nafsi yake, fi mutabaati Jibril, kumfatilia Jibril vile akisoma, wa yuharriku lisanahu ma'ahu liyusri'a fi hifdhi ma yatluhu. Alikuwa mtume anatikisa ulimi wake kuyatamka au kuyakariri maneno aliyosomewa na Jibril ili aweze kuyahifadhi kabla hajasomewa mengine. Faamarahu taala, Allah akamuamrisha mtume wake an yastamia litilawa, awe mtulivu, asikilize vizuri vile akisomewa, wala yuharrik lisanahu bihi, wala asiseme chochote kwa ulimi wake. Wakati anasomewa yeye asikilize tu, asikariri kinachosomwa kwa ulimi wake. Wadhakarat suratu, pia sura ikatutajia inqisamu nnasi fil akhira ila fariqaini, mgawanyo wa watu huko akhira. Watu akhira watagawanyika makundi mawili, makundi mawili ya watu, suadaun wa ashqiya. Kuna kundi la watu wema waliofanya vizuri na kuna kundi la watu waovu waliofanya vibaya. Fasuadau, ama wale watu wema, wujuhuhum mudhi'atun tatala'alu bil anwari, nyuso zao zitakuwa zinang'ara, zinamemetuka kwa nuru. Yanzuruna ila rabbi jalla wa ala, nyuso za watu wema zitakuwa zinamwangalia Mola mlezi mwenye utukufu na heshima. Wal ashqiyau, na watu waovu siku hiyo, wujuhuhum mudhlimatun, nyuso zao zitakuwa na kiza, qatimatun, nyeusi, yaaluha dhul wal qatar, zitakuwa zimekaliwa na udhalilifu. Mtu utamuona hasa alivyo mnyonge siku hiyo, hata kama hapa alikuwa ni mtu mwenye bashasha, huko atakuwa mnyonge na uso wake utakuwa unaakisi hali ya huzuni aliyonayo. Thumma tahaddathat suratu, alafu inasimulia sura hii an hali almar'i, hali ya kila mtu kati yetu, wakati alihtidhari, wakati inapochukuliwa roho yake. Sura pia inatusimulia hali ya kila mmoja kati yetu wakati roho yake inapotolewa, yani siku ya kufa. Sura inatupa picha ya mtu anavyokuwa siku ya kufa. Haithu takunu alahwalu washadaid, wakati wa kufa kuna vitisho anaviona yule mwenye kufa peke yake, na kufa kuna shida, yule mwenye kufa ndo anayeziona shida hizo. Wayalqa linsanu min alkarbi wadhiqi, wakati yule mwanadamu huwa anapata majanga na anakuwa yuko kwenye dhiki, ma lam yakun fil husbani, kwa kiwango ambacho katika maisha yote yaliyoishi hakutegemea kama yatamkuta, yatakayomkuta wakati huo. Yanayomfika mtu wakati wa kufa, mtu akiwa mzima na mambo yake wala hajali wala hahisi, hachukui tahadhari, lakini ule muda ukifika anayajua mwenyewe mtu yanayomkuta wakati ule. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa mwisho wake sura hii tukufu biithbati lhashri, kwa kuthibitisha kufufuliwa kwa watu na kukusanywa pamoja, walmaadi, na kwamba waliokuja duniani watarejea kwa Mola wao aliyewaleta hapa kwa mara ya kwanza. Sura inathibitisha hayo bil adillati wal barahin, kwa dalili na hoja alaqliya, dalili na hoja zinazokubalika na akili. Akili inakubali hizo hoja na dalili zitazotolewa hapa.
Ayahsabu linsanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Imemalizia hivyo sura. Tunaanza taratibu kusoma aya zake kuanzia aya ya kwanza biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu biyaumil qiyama, ninaapa kuiapia siku ya Kiyama. Hiyo lamu sio lamu ya kukatalia, usije ukasema la uqsimu, manake uqsimu ndo naapa. So usije ukaitafsiri la kwamba inakataa siapi. La uqsimu kama tulivyopita kwenye Suratul Baladi, la uqsimu bihadha albaladi, maana yake ninauapia mji huu. Na hapa Allah kasema la uqsimu biyaumil qiyama, ninaiapia siku ya Kiyama. Yani maana yake uqsimu biyaumil qiyama, ninaiapia siku ya Kiyama. Yaumul hisabi wal jazai, siku ambayo watu wote watakuwa wamefufuliwa, wako hapo wamekusanywa pamoja, na hiyo ndo siku ya hisabu na malipo. Hisabu vile ulivyovifanya hapa duniani vinaorodheshwa na vinajulikana kwa idadi yake. Umefanya hili na hili na hili na hili na hili, haya mazuri, haya mabaya yako, na mwenyewe utakuwa unayakumbuka. Kwa hiyo hisabu ni mjumuisho wa kila ambacho kinakuhusu, utaonyeshwa. Waljazai, na malipo unayostahiki kwa mazuri yako na mabaya yako utalipwa. Ameiapia Allah hiyo siku, la uqsimu biyaumil qiyama, ninaiapia siku ya Kiyama. Wala uqsimu binnafsi lawama, na ninaiapia nafsi yenye kujilaumu. Watu wa falsafa na wanawachuoni wa ilmu ya uchamungu wamezigawa hizi nafsi, wanasema ziko kama saba, lakini kwenye Qur'ani zimezungumzwa nafsi tatu tu. Qur'ani imezungumza nafsi tatu. Hapa kuna an-nafsu lawama, na katika sura nyingine Allah amesema nafsun amaratun bisui kwenye suratu Yusuf, inna nafsa la amaratun bisui illa ma rahima rabbi. Na kuna katika sura nyingine Suratul Fajri tumeshasoma, Allah ametutajia an-nafsul mutmainna, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwenye sura yetu hapa Allah amesema anaiapia nafsi inayoitwa an-nafsul lawama, nafsi ya lawama. Yani mtu anafanya anayoyafanya katika mazuri na mabaya, alafu yeye mwenyewe akapata wakati akafikiri, akaanza kujilaumu. Mimi nilikuwa ninajua, nimesoma, nafahamu fadhila ya mema kadhaa kadhaa kadhaa, lakini kwa nini siyafanyi? Ningekuwa ninayafanya ningekuwa nina faida kiasi gani? Na kwa kutokuyafanya sasa nimepata hasara kiasi gani? Anajilaumu kwa kuyaacha mema ambayo uwezo wa kuyafanya anao. Na kwa upande wa mabaya vile vile anafanya maovu, halafu inafika wakati anakuwa akafikiria, mimi kweli ndo wa kufanya jambo fulani fulani fulani, kama siku zangu zimeisha, nikiondoka sasa hivi nitakwenda kukutana vipi na Mola wangu?
Anajilaumu kwa nini kafanya sivyo. Nafsi kama hii ina uwezekano kidogo wa kukaa ikajirekebisha ikamalizia vizuri, inajitambua. Kwa hiyo ameiapia Allah nafsi ambayo angalau huwa inajilaumu laumu. Nafsi ya kuamrisha maovu, anafanya maovu yake mtu na alafu anajipongeza, hajuti, haogopi, hasikitiki na haachi mpaka anakufa na maovu yake. Anafanya maovu huku anachekelea na anajipongeza, katumia uhuru wake vizuri. La uqsimu biyaumil qiyama, ai maana yake uqsimu biyaumil qiyama, ninaiapia siku ya Kiyama, yaumul hisabi wal jazai, hiyo ni siku ya hisabu na malipo. Allah ameiapia, ni kiapo. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na ninaiapia nafsi yenye kujilaumu. Allah ameiapia nafsi ya mtu, na hicho ni kiapo pia. Wa uqsimu bin nafsi almu'minati attaqiyati, ninaiapia nafsi iliyoamini iliyolelewa kiucha Mungu, nafsi ya mu'mini mcha Mungu. Allah anaiapia. Allati, nafsi ambayo talumu sahibuha, huwa inamlaumu mwenye hiyo nafsi. Nafsi inamlaumu mwenye hiyo nafsi. Ala tarki taati, kwa nini unaacha kukaa katika matendo ya taa? Kwa nini hufanyi vizuri? Wa fi'li almubiqati, na inamlaumu kwa kufanya maovu yenye kuangamiza. Kwa nini unafanya jambo fulani na unajua ili jambo baya? Una ujasiri kiasi gani wa kwenda kuonana na Mola wako ukiwa umefanya matendo kama haya? Nafsi inakaa ikamlaumu mwenyewe, mwenye nafsi. Ndo huyo huyo mtu mwenyewe anakuwa akafikiri akajilaumu, kwa nini sikufanya vizuri mahala fulani na kwa nini nikafanya vibaya mahala fulani? Anafanya halafu anafika wakati akajilaumu. Allah anaiapia nafsi kama hiyo. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, la, hiyo la iliyoanziwa maneno litaakidi alqasam, ni lamu inayotilia mkazo hicho kiapo. Maana uqsimu ndo neno lenyewe linalomaanisha kiapo, ninaapa. Sasa la iliyowekwa mwanzo ndo inatilia mkazo hicho kiapo chenyewe. Waqad ishtuhira fi kalami al-arabi ziyadatu la, anasema hii ni mashuhuri katika lugha ya Kiarabu kwenye maneno yao, wakitaka kuonyesha kuwa wameweka uzito kwenye kiapo wanazidisha hiyo la. Hata kwenye Kiswahili huwa tunatumia nafi kwa kuonyesha uzito kwenye tunachokisema. Wakati mwingine mtu husema siapi kwenye Kiswahili, nikaja nikakukamata sisemi, ndo anasema hivyo, lakini naona, lakini sisemi, nikaja nikakukamata tena utajaza mwenyewe, huyu atanifanya nini chizi huyu, atanikata mkono, atanitoa kidole, atafanyaje? Lakini ziada huwa ina maana ya kuweka msisitizo katika baadhi ya occasion. Kwa hiyo la uqsimu, ninaapa, ninaapa biyaumil qiyama, kuiapia siku ya Kiyama. Wala uqsimu, na ninaapa binafsi lawama, kuiapia nafsi inayojilaumu. Waqad ishtuhira fi kalami alarabi ziyadatu la qabla alqasami, ni mashuhuri kwenye lugha ya Kiarabu kuzidisha la kabla ya neno la kiapo. Litaakidi alkalami, huwa inawekwa hiyo la kutia mkazo kwenye maneno. Kaannahu min alwaduhi wajalai, kutumika harufu hii katika ule uwazi wa maana yake na uthibitisho wa kinachoapiwa, bihaithu la yahtaju ila alqasam, mwenye kusikiliza maneno hayo Anapata picha kwamba hata haikuhitajika kuwapwa, lakini ndo lazima paapwe. Kwa hiyo panaongezwa msisitizo. Hapakulazimika kuwapa, lakini panaapwa kwa kuweka uzito. Wajawabu alqasam, hivyo ni viapo Allah ameapa. Na mara nyingi kiapo huwa kinathibitisha kitu kinachokuja baada ya kiapo, lakini kwenye Qur'ani mara nyingine jawabu alqasam inawekwa kwa maandishi na mara nyingine jawabu alqasam haipo kimaandishi. Kwa hiyo kwa hapa shekhe anasema wajawabu alqasam mahdhufun, jawabu ya qasam, jawabu ya viapo hivi kimaandishi haipo, hakukiweka Allah alichokiapia hapa. Mara nyingine huapa akaweka jawabul qasam, lakini mara nyingine huapa alafu haweki jawabul qasam. Kama hapa hakuweka jawabul qasam kimaandishi. Wa jawabul qasam mahdhufun, jawabu ya kiapo kilichowapwa hapo, hivyo viapo viwili haikuwekwa kimaandishi. Takdiruhu, lakini kama unazingatia, inakadiriwa jawabu yake ni msisitizo wa kwamba latubathunna wala tuhasabunna. Kaapa Allah kuthibitisha latuhasabunna wala tubathunna, au latubathunna, wallahi mtafufuliwa, wala tuhasabunna, na wallahi mtahesabiwa. Dalla alaihi qawluhu, kinachotuonyesha tutengeneze maana dhana ya kwamba jawabul qasam ni hiyo. Hapa Allah ameapa kuthibitisha kwamba wallahi kufufuliwa kupo na kuhesabiwa kwa watu kupo. Kinachoonesha dalili kwamba hii ndo jawabul qasam ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema huku mbele, ayahsabu linsanu allan najmaa idhama. Swali kauliza, ayahsabu linsanu, hivyo anadhania mwanadamu, allan najmaa idhama, hatuwezi kuikusanya tena mifupa yake. Yani Waarabu wakati wa ujahilia walikuwa hawaamini kama kuna maisha baada ya kifo. Wanaona mtu akishakufa akaoza, mambo ndio yameisha. Mpaka kaja Mtume akawaambia wajiandae na siku ya hisabu na malipo na maisha ya akhera. Wakawa wanamshangaa, wakajiuliza sana, aidha mitna wa kunna turaba wa idhama a inna lamabuthun au a inna lamadinun. Wanauliza, huyu jamaa anasema vipi? Hivyo sisi tufe, tunazikwa ardhini, tunaoza, inabakia labda mifupa, na hiyo mifupa inaliwa, unabakia mchanga. Mtu keshapotea katika udongo, anapatikanwa vipi jamani? Ndo tutafufuliwa sisi baada ya kuoza? Sasa Allah hapa kaapa kuthibitisha hilo linalowapa mashaka lipo, wallahi mtafufuliwa na wallahi mtahesabiwa na mtalipwa kile ambacho hapa mnakifanya. Ayahsabu linsanu, hivyo anadhania mwanadamu, allan najmaa idhamahu, ile mifupa yake iliyovurugika kwenye udongo sina uwezo wa kuikusanya nikairejesha tena. Ndo swali. Sasa swala hili linatupa dhana kwamba alivyoanza kuwapa anamthibitishia mwanadamu kwamba hili asiwe na mashaka nalo, lipo. Ndo akasema hapa shekhe, inakadiriwa maana na jawabu ya kiapo. Allah anatupa ujumbe, anatuthibitishia ya kwamba latubathunna, wallahi mtafufuliwa, wala tuhasabunna, na mtahesabiwa kwa mlioyafanya hapa duniani. Fanyeni tu alafu mnaondoka, lakini mtarudi na mtahesabiwa na mtalipwa. Aqsama taala, ameapa Allah mtukufu, biyaumil qiyama, kuiapia siku ya Kiyama.
Liazamihi wa haulihi, kwa sababu ya ukubwa wake na vitisho vyake. Kaiapia siku ya Kiyama, watu wanaidharau, hawaamini, hawakubali, lakini hiyo siku ipo na ina vituko. Kwa hiyo kaiapia siku yenyewe. Wa aqsama bin nafsi allati talumu sahibuha. Aya ya pili akaiapia nafsi ambayo angalau huwa inamlaumu mwenyewe, mwenye hiyo nafsi. Nafsi inamlaumu mwenye nafsi. Sema moyo unamsuta mtu, roho yake inamsuta mtu, wewe ndo wa kufanya hivi, hata weye. Kwa hiyo akakaa akapata majuto kidogo, akajisikitikia, akatengeneza dhamira yake, sirudii tena, jambo kama lile halifai mimi kufanya, au jambo jema kama lile mimi halifai kulidharau, nitaliendeleza. Kaiapia nafsi ambayo angalau inafikiria fikiria. Alichokiapia ala aqsama bin nafsi, ameiapia Allah nafsi allati talumu sahibuha, nafsi ambayo inamlaumu mwenyewe mwenye hiyo nafsi, ala taksiri fi jambillahi, kwa kufanya mapungufu upande wa Allah. Mtu anajua nimeumbwa na ninawajibishwa mambo, lakini siwajibiki ipasavyo na sikupaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo upande wa Allah sifanyi vizuri, anajilaumu. Watastaghfiru, ikiwa atajitambua mtu kwamba hafanyi vizuri, basi nafsi hiyo itamuelekeza mwenyewe mwenye hiyo nafsi aombe msamaha, atubie toba ya kweli, aendeleze yale aliyoyawacha, afanye vizuri badala ya vibaya. Watastaghfiru watanibu, nafsi inayojilaumu, matokeo ya kujilaumu itaomba msamaha na itajielekeza kufanya yale yanayotakiwa kufanywa. Maataatiha, pamoja na utiifu wake kwenye amri na maelekezo ya Allah, wa ihsaniha, na kufanya vizuri katika mambo ambayo ilikuwa inazembea inayafanya vibaya. Qala al-Hasan al-Basri, mwana wa chuoni Hasan al-Basri amesema, hiya nafsul mu'min, nafsul lawama ni nafsi ya mtu mu'min. Anafanya manyago alafu akakaa wakati mwingine akafikiria, akajuta, akaweka maazimio, akafanya bidii ya kurekebisha badala ya vibaya alivyokuwa anafanya, akajipa hima kwamba nitafanya vizuri. Ni nafsi ya mu'min. Innal mu'mina, hakika ya mtu mu'min, ma tarahu illa yalumu nafsahu, kila ukimuona anakuwa ni mwenye kuilaumu nafsi yake. Mu'min, lakini mu'min anailaumu nafsi yake. Madha aradta bikalami, umekusudia nini nafsi kwa maneno yale ambayo umenisukuma niseme? Hayakufaa maneno yale mie niseme. Wa madha aradtu biamali, na anaweza asema nimetenda kitendo kile, ndo nimekusudia nini kufanya kitendo kile? Ili nifaa mimi kufanya kile, haikunifaa kufanya kitendo kile. Mumin huwa anakuwa hivyo, anafanya, anateleza, alafu anajikosoa, anajuta, analia, anajisukuma au anaisukuma nafsi yake kwenda katika toba, kuomba msamaha. Mumin ndo anakuwa hivyo. Wa innal kafira, na hakika mtu kafiri, yamdhi wala yuhasibu nafsahu wala yatabuha, anaendelea na mambo yake kafiri, anayarudia tena na tena, wala haigombi nafsi yake, wala hategemei kwamba nitapata matatizo, nitatokea pabaya, hategemei hivi. Anaenda na mambo yake raha mustarehe, roho haimdundi mpaka anakufa na mambo yake kafir. Lakini anayejilaumu laumu akaazimia kujirekebisha, kuomba msamaha na kutubu, ni mu'min, ndo anakuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo Allah ameiapia siku ya Kiyama, akaiapia na nafsi ya mtu ambayo ina imani kidogo, inafanya makosa halafu ikajirudi.
Aya tatu inasema ayahsabu linsanu an lan najmaa idhamahu, hivi mwanadamu ndo kweli anadhania siwezi kuikusanya tena mifupa yake? Maana swali ambalo ni maarufu kwa watu wasioamini kufufuliwa, wanauliza hivyo, tukishaoza kwenye udongo ndo tutarudi tena? Anaturejesha nani? Tutapatikanwa vipi? Sasa na Allah naye ndo kauliza hao wanaoshangaa kuoza kwa mtu kwenye udongo na wakaona ni vigumu kupatikanwa tena, Allah kawauliza ayahsabu linsanu, hivyo anadhania mwanadamu allan najmaa idhamahu, sisi tuliyemuumba kwa sababu ndogo dhaifu, hata haikuwa na mifupa hiyo sababu, maji kiduchu tu kapatikana yeye. Sasa anadhani baada ya kupatikana akafanya aliyoyafanya mpaka akamaliza muda, kaondoka, kazikwa katika ardhi, anadhani ndo hatuwezi kuikusanya tena mifupa yake tukairejesha? Ndo swali. Alistifhamu litawbihi wa taqri'i, swali alilouliza Allah ni la kuwabeza wenye mawazo kama hayo, wapumbavu kweli kweli, na wala hawatumii vizuri akili zao. Wenye kusema mimi siwezi kufufuliwa kwa sababu nitakuwa nshaoza, wapumbavu. Kwani sasa hivi upo hapa duniani, ulikujaje? Sababu iliyofanyika mpaka ukapatikana ukafikia hapo ulipofikia unaifahamu. Nani kakutoa ulikokuweko mpaka ukawa hapo leo upo na unafanya unayoyafanya? Una akili, una mali, unajua kutafuta. Umekuja mwenyewe? Umetoka wapi? Sasa wewe umeletwa kimaajabu maajabu, halafu aliyekuleta umkatalie kwa kukurejesha hawezi. Ndio maana Allah kauliza swali, mwanadamu anadhania baada ya kufa akaoza, mimi niliyemvumbua mara ya kwanza siwezi kumrejesha tena mara ya pili, anadhania hivyo. Kwa hiyo ni suala la kumbeza mtu huyu, hana akili vizuri, hatumii vizuri akili yake, anapaswa afikiri, na akifikiri akiri hili suala ni jepesi mno, linawezekana. Ayadhunnu hadha linsanu lkafiru, hivi huyu mwanadamu kafiri anayeambiwa jambo na Mola wake yeye akapinga tu, haiwezekani, haiwezekani. Anadhani mwanadamu huyu almukadhibu lilba'thi wannushuri, ambaye anakadhibisha haiwezekani kufufuliwa wanadamu na wakakusanywa pamoja kama walivyoletwa mara ya kwanza. Anadhani mwanadamu huyu allan naqdira, mimi Mola wao sina uwezo ala jamii idhamihi, kuikusanya mifupa yake baada tafriqiha, baada ya kusambaratika kwenye udongo. Anadhani sina uwezo wa kuikusanya kusanya tena ile mifupa yake nikamrejeshea na nyama yake baada ya kusambaratika au kupotea kwenye udongo, ndo anavyodhani. Qala almufassiruna, wanawachuoni wataalamu wa tafsiri wamesema, nazalat hadhihi alayatu fi Adi ibn Rabi'a. Aya hii na ziko nyingi kama hizi, hata kwenye suratu Yasin ni huyu huyu Adi ibn Rabi'a, ile Allah alivyosema mwanadamu anakanusha kufufuliwa na anatupigia mfano huku kashika mfupa anauvuruga. Man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ndo huyu Adi ibn Rabi'a alikwenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Muhammad, wacha upuuzi wako, usiwadanganye watu. Unauona mfupa huu, mfupa wa siku nyingi, akiufikicha hivi unavurugika unga. Anasema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Mwanadamu anatufananishia picha, anajisahau yeye mwenyewe alivyoanza kuumbwa, kwamba kaumbwa kwa manii kiduchu, hayana mfupa, hayana nywele, hayana jino, hayana mshipa, hayana chochote, akatengenezwa mtu. Huku nyuma anasahau, anakuja kuona huku mwisho, anauliza wadharaba lana mathalan, anatupigia mfano, anatufananishia mambo kwa kusema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, Muhammad, nani anaweza kuupa uhai mfupa huu wakati unavurugika unga sasa hivi? Nani anaweza kuurejesha? Qul, mwambie, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataurejesha tena mfupa huu kwenye uhai yule aliyeuvumbua mara ya kwanza. Ayo manii yaliyowekwa tumboni kwa mama hayakuwa na mfupa huu, ulipatikanwa vipi? So yule aliyeuvumbua mara ya kwanza ataurejesha tena huu. Ni aya za Qur'ani zilishuka kwa sababu, na hapa anasema sababu ya aya hii kushuka, kuna kafiri mmoja Maka pale anaitwa Adi ibn Rabia. Jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema, ya Muhammadun, ewe Muhammad, hadithni an yaumil qiyama, hebu nisimlie hiyo siku ya Kiyama. Makaja kumuuliza kwa kejeli kabisa, hadithni an yaumil qiyama, sio kwamba anataka afahamu, kejeli tu na dharau. Mata yakunu, kiyama kitakuja lini? Mwaka gani? Mwezi gani? Saa ngapi? Wa kaifa amruhu, hebu nisimlie, nipe picha kesi yenyewe, kiyama inakuja kujaje, inakuwaje kuwaje? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume hakumfanyia khiana, akampa habari, taarifa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Faqala, muulizaji akasema, lau ayanta dhalika alyawm lam usaddiquka ya Muhammad wa lam uminu bika, hata ukiainisha hiyo siku yenyewe itakuwaje, lini, saa ngapi, mimi sikusadiki wala sikuamini. Sasa kilichokutoa huko kuja kuuliza nini maana yake? Kaja kuuliza, kajibiwa. Baada ya kujibiwa, anasema hata ukiniainishia siku yenyewe ni lini, mwaka gani, saa ngapi, sikusadiki wala sikuamini. Kaifa yajma'u Allahu al-'izam, hoja yake ikaja hapo. Allah ana uwezo gani wa kuikusanya mifupa iliyovurugika katika udongo? Fanazalat hadhihi al-aya, ikashuka aya hii, ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhama, mwanadamu aliyeumbwa kwa manii, kaja kitoto kichanga, hana akili, hana mali, hana elimu, hana chochote, anathubutu kutujengea hoja na kutufananishia picha. Anadhani sina uwezo wa kuirejesha mifupa yake. Qala taala raddan alaihi, Allah mtukufu akasema kujibu mshangao wa mtu huyo na wengineo wanaofanana na huyo, maana sio peke yake. Allah akajibu, bala, kwa nini nisimfufue? Kwa nini nisimrejeshe? Qadirina ala an nusawiya banana, achilia mbali kuihuisha mifupa, nina uwezo mpaka wa kusawazisha alama za vidole vyake. Banan ni hizi. Na hata ukienda katika masala ya nyaraka na kumbukumbu, unaambiwa weka kidole gumba. Unataka kusajili simu siku hizi, anakwambia weka kidole hichi hapa, sio? Hii ni kwa sababu ni utambulisho. Kila binadamu hizi printings, hizi alama alama zilizopo kwenye ngozi ana zake, hazifanani na mwingine, ni utambulisho wa mtu. Sasa kumekuja teknolojia mpya pia ya macho. Kuna vitu kwenye macho kila mtu ana yake, fomati yake, havifanani kabisa. Japo wewe unaona jicho, jicho linaona na kila kitu, lakini tofauti, kila mtu ana chake. Sasa Allah anasema sio kurejesha mfupa tu, halafu nikaurejeshea nyama zake. Nikisema ninakurudisha, ninakurudisha wewe kama ulivyo. Bala ifahamike kwamba qadirina ala an nusawiya banana, sisi tuna uwezo mpaka wa kuziweka sawa fingerprints zake. Hivi ulivyoumbwa na fingerprints zako hivi, siku ya kufufuliwa, yani hizi zinarudi hivi hivi, huji vingine. Yani unakuwa ni weye weye, sio anaumba miili mingine Allah, hapana. Unarudi weye kama ulivyolala pale, Ndio utakavyotoka, na utatoka zaidi ya ulivyolala. Manake pengine mtu kafa ajali kavurugika, sio atamrejesha kavurugika, anarudi vizuri tu kama alivyokuwa wakati wa uzima wake. Bala, kwa nini tusiirejeshe mifupa iliyovurugika? Kwa nini tushindwe kufanya hivyo? Qadirina, sisi tunao uwezo ala an nusawiya bananahu, ya kusawazisha mpaka alama za vidole vyake zinarudi vile vile. Bala, kwa nini tushindwe kumrejesha binadamu? Najmauha, tutaikusanya mifupa yake. Wa nahnu qadiruna ala an nuida atrafa asabi'ihi, na si kumrejesha tu yeye mifupa yake, tuna uwezo wa kuzirejesha alama za vidole vyake. Anarudi yeye kama alivyokuwa na akili yake timamu, kumbukumbu kamili, kila atakaloonyeshwa analikumbuka, hili nilitenda mimi kweli kweli, nilifanya. Hata hili pia limerekodiwa, yeye mwenyewe atakuwa anakumbuka. Wa nahnu qadiruna, na sisi tuna uwezo ala an nuida atrafa asabi'ihi, kuzirejesha alama za vidole vyake, ncha za vidole vyake, allati, ambazo hiya asgharu a'dha'ihi, hizi alama zilizoko kwenye ncha za vidole vyake ndivyo vitu vidogo zaidi katika viungo vya mwili wake. We ukiambiwa uviseti hivi huwezi, hata daktari hawezi, lakini mwenyewe aliyekuumba anasema anakurejesha kama ulivyokuwa, na hivyo vitu vidogo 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 vyote anaviweka hivyo hivyo, hakosei mahala. Yani unarudi weye mwenyewe kama ulivyokuwa. Allati hiya asgharu a'dha'ihi, hivyo vijialama vya vidoleni ndo vitu vidogo vidogo katika viungo vyake. Wa adaqiha ajzaan wa altafiha atiaman, alama zilizoko vidoleni ndio vitu vidogo vidogo zaidi mwilini mwake vya nje. Wa adaqiha, halafu vinahitaji umakini kuvirejesha kwa sababu ya udogo wake, ni viungo vidogo mno. Wa altafiha, halafu viko kama vya siri vya siri hivi, we mwenyewe hujui hata zilivyowekwa hizo. Ukiambiwa uzichore zikoje mfumo wake, huna uwezo huo, lakini mwenyewe aliyeziweka kaziweka kwa mahesabu, na akiamua kuzirejesha anazirejesha vivyo hivyo. Fakaifa bikabairi alidhami, kama fingerprints Allah anazirejesha vile vile, atashindwaje hiyo mifupa mikubwa mikubwa kuiseti kama ilivyokuwa? Yani imeumbwa mifupa tumboni kwa mama, asili yake ilikuwa ni maji tu, hamkuwa na mfupa. Lakini angalia mifupa mikubwa katika viungo vile, mingine ina ball joints, rungu linaingia kwenye socket pahala, we unatembea vizuri, unapiga gema, unafanya sijui msamba nini, unaenjoy maisha, lakini humfahamu wala humshukuru aliyekufanya ukawa hivyo. Unajisifu mwenyewe tu, lakini aliyekufanya ukawa hivyo na ukayafanya unayoyafanya humfahamu, humshukuru. Sasa anasema wewe basi acha tu, fanya tu unavyotaka, lakini kurudi utarudi na nitakurejesha kama ulivyokuwa. Wa innama dhakara taala albanan, hapa Allah ametaja mpaka ncha, alama za ncha za vidole, banan. Wa hiya ruusul asabi, banan ni ncha, vichwa hivi vya vidole. Amevitaja hivyo lima fiha min gharabati alwadai, hivyo vitu vimewekwa kimaajabu. Hivyo vitu hivyo, alama zilizoko kwenye ncha za vidole zimewekwa kimaajabu. Kila mtu ana formation yake. Watu tuko kwa mabilioni na hakuna mtu anafanana na mwenziwe kwenye hizo. Kila mtu ana zake, Na asema Allah hakosei siku ya kumrejesha akafanya tofauti, zinarudi hivyo hivyo. Kataja vitu muhimu mno ambavyo kwa mtu mwenye akili akiituliza akili yake vizuri atajua pawa ya mwenye kuongea. Hapa katoa ushahidi, hapa anaweza kweli kufanya alichoahidi. Wa diqqati sanai, ni vitu ambavyo vimefanywa, diqqatu sanai, vimefanywa kwa uwezo au utaalamu wa hali ya juu. Lianna alkhututu, kwa sababu zile njia, michoro iliyopo kwenye ngozi, kwenye ncha ya vidole, alkhututu, michoro ile, hizo ndo hizo printing zenyewe. Watajawifi addaqiqi, kuna sehemu ambazo za michoro zile grooves, mlimochimbika na mlimokuja juu, ni sehemu ndogo nyembamba mno, allati, ambazo fi atrafi asabi al-insani, zinapatikana kwenye ncha za vidole vya binadamu. La tumathiluha khututun ukhra, kila binadamu anazo zake, hazifanani na khututu za mwengine. Ulivyochorewa weye ndo weye mwenyewe peke yako, kila mtu kachorewa vyake, hizo hazifanani kwa watu. Fi asabi shakhsin akhar, hizo unazoziona zako umechorewa weye mwenyewe tu, hizo zako weye hazitofanana na hati au michoro iliyomo kwenye kidole cha mtu mwingine. Ala wajhi al-ardi, kwenye dunia nzima hii hatopatikana mtu anafanana na wewe kwenye hivyo. Ndio maana Allah akavitaja, wenye elimu zao wanafahamu, na ndio maana wanaona umuhimu katika vitambulisho na vitu vingine muhimu, wapate kitu ambacho tutamtambua fulani, huyu ni fulani. Hivyo ni vitu vya dhahiri. Vitu vingine vya ndani tena vya sasa vinavyovumbuliwa, mambo ya DNA, kila mtu ana utambulisho wake. Kwa hiyo hata kama mnazikwa kaburi la pamoja watu 200, 200,000, au kwenye mava moja iliyozikwa watu tangu karne 100 zilizopita nyuma, siku ya kufufuliwa hawachanganyiki hao watu waliozikwa hapo. Kila mtu anatoka yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna kiungo cha mtu mmoja kitaingia kwenye mwili wa mtu mwingine au kiungo kingine kwenye viungo vya mtu mwingine. Vile vya kwako vyote vinakuja kwako mwenyewe. Ndo anachoongea Allah hapo. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yaatamiduna ala basmati al-asabi, watu duniani wanategemea sana alama za vidole, tahqiqa shakhsiya, kuhakiki mtu muhusika. Weka alama yako ya kidole, hiyo ni yako kweli, yako wewe hiyo peke yako, haitofanana na mtu mwingine. Dunia inafahamu kitu hicho umuhimu wake na inakifanyia kazi. Weka alama ya kidole, na inaaminika zaidi na ni sahihi zaidi kuliko saini ya kuchora kwa mkono. Alama yako ya kidole yako ni yako na haifanani na binadamu mwingine. Fi hadha al-asri, katika zama hizi hichi kitu ni muhimu na kinatumiwa. Bala, kwa nini tusiurejeshe mfupa uliovurugika? Tutaurejesha, kwa sababu qadirina ala an nusawiya banana, tuna uwezo hata wa kuzirekebisha na kuzisawazisha alama za vidole vyake binadamu. Bal, lakini yuridu linsanu liyafjura amamahu, ubishi wote huu binadamu kusema nitarudi vipi nikeshaoza, anajitia hamnazo, anaiambia akili yake hakuna maisha baada haya, hatufufuliwi, hatuadhibiwi. Anataka ajitoe hofu, maana akiamini kuna kufufuliwa ataishi kwa oga. Sasa ili awe huru afanye anavyotaka, ndo akataa yoyote anayoambiwa, hakuna, si kweli. Bal, lakini anakataa binadamu kufufuliwa, Yuridu linsanu, anachotaka binadamu, liyafjura amamahu, afanye fujuri zilizopo mbele yake. Watu wanastarehe na yeye anataka starehe. Watu wamepaa kimaisha, wako juu, na yeye anataka awe juu kimaisha. Sasa ukimtisha hiyo dhambi, hilo halitakiwi, hatofikia malengo yake. Na yeye mwenyewe malengo yake, yuridu liyafjura amamahu, anataka afanye maovu, kila maovu yaliyopo mbele yake. Kwa hiyo akijitisha, kuna hisabu, kuna kufufuliwa, nitakwenda kuhesabiwa, inabidi ajikataze baadhi ya mambo. Sasa ili awe huru, lazima akufuru, aseme si kweli, sifufuliwi, siadhibiwi, maisha ndo haya haya. Akijiambia hivyo, anakuwa ana access ya kufanya kila analoweza kufanya katika ardhi hii. Hili ndo analolitengeneza. Sasa unamdanganya nani? Unaambiwa utarudi, unasema sirudi. Sasa ukirudi inakuwaje? Wewe ukirudi mgeni wa nani? Anajidanganya mwenyewe. Sababu ya mwanadamu kukufuru ndo hii, bal yuridu linsanu liyafjura amamahu, binadamu anataka awe fajir, anafanya fujur, anataka ayafanye yale maovu yaliyoko mbele yake. Akijipa imani ya dini ya kwamba kuna dhambi, kuna kufufuliwa, kuna hisabu, atakuwa na kikwazo cha kutokufanya anayoyapenda. Anayakanusha ili awe huru kufanya maovu ambayo yanafanywa na watu wengine. Yani bal yuridu linsanu, lakini mwanadamu lengo lake la kukanusha kiama, anataka mwanadamu huyu, yuridu linsanu, anataka mwanadamu bihadha linkari, kwa huku kukanusha kwake kufufuliwa, anataka nini? An yastamira ala alfujuri, adumu kufanya maovu yake, astarehe na wanawake, aibe pesa, awe tajiri, afanye kila kinachowezekana kufanywa, kwa sababu keshaiambia nafsi yake maisha ndo haya haya, ponda mali kufa kwaja. Ukishakufa mambo yameisha, hakuna chengine baada ya kufa. Ndo anavyojiambia mwenyewe. Bal yuridu linsanu, lakini anakusudia mwanadamu, bihadha linkari, kwa huku kukataa mambo yatakayokuja baada ya kufa, anakusudia an yastamira ala alfujuri, aendelee kufanya maovu yake bila ya kujitisha. Wayaqdimu ala shahawati wal atham, ayavamie yale mambo ya matamanio yake na matendo ya dhambi bila ya kujitisha, kujitia woga. Kwa sema hakuna kufufuliwa bwana, hakuna adhabu chochote. Anakuwa yuko huru kufanya kila linalowezekana kufanywa na yeye. Duna wazi an khuliqa au din au daini, anafanya anayoweza kuyafanya bila ya woga wa kwamba nitakuja kufufuliwa, yupo muumba ananiona. Kwa hiyo anakuwa hana kikwazo cha kumzuilia kufanya mambo ya tabia mbaya au kuto kufanya maisha kama yanayotakiwa na dini. Anajifanya yuko huru, yeye kafir, aamini ya kama kuna dhambi, kwamba kuna kuadhibiwa, kwamba kuna maisha mengine peponi, kuna nini, hivyo vitu yeye anakataa ili astarehe duniani pake. Wayantaliqu kalhayawani, anaishi hapa duniani kama mnyama tu. Laisa lahu hamun illa nili shahawatihi albahimia, hana azimio lolote alilojiwekea katika nafsi yake isipokuwa kutimiza yale matamanio yake ya kinyama tu, ushenzi tu wafanye. Akishakufuru hakuna kufufuliwa, hakuna maisha baada ya kifo, basi anafanya ushenzi tu kukidhi matamanio yake ya kinyama. Tusikia kabaka mtoto wa miaka 4, kabaka mtoto wa mkewe, unaona, kafanya hivi, kafanya hivi, na mwenyewe anajisikia yuko huru, wala uoga hana. Haya hayamo katika akili yake, kwa sababu haya hayamo, hana kikwazo cha kumzuia kufanya lolote analotaka kufanya. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yunkiru alqiyamata wa yukadhibu biha, anakataa hakuna siku ya kiyama na anakanusha kabisa jambo hilo.
Mtu kama huyo hatari, afadhali ya mnyama kuliko yeye. Haamini, na imani ndio inomcontrol mtu akaonekana mstaarabu, anajua kuchagua hili ndilo hili silo. Huyu anakuwa ni mshenzi tu, anafanya lililo ndilo na silo. Yasalu, anathubutu kuuliza binadamu kama huyo. Yasalu, anauliza, ayana yaumul qiyama, kiyama kiyama kiko lini hicho kiyama? Mbona hakijaja? Kimekwama wapi? Nani kakizuia? Kwa sababu ndio keshajipa uhuru, kajiaminisha hakipo. Sasa na watu watakuwa anawauliza masuala ya ajabu ajabu kama haya, kimekwama wapi? Siku nyingi kinatajwa, mbona hakijaja? Tunaambiwa kiko karibu, mbona hakijafika? Nani kakizuia? Yasalu, anahoji mtu kinywa kipana, ayana yaumul qiyama, kiyama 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 kiko lini? Mbona hakijatokea? Yasalu hadha alkafir, mtu kafiri kama huyu huwa anauliza. Alfajir, mwenye kutenda maovu, anayefanya fujur, anauliza ala sabili listihzai wa takdhibi, anauliza kwa njia ya kejeli na kukadhibisha. Yeye anawaaminisha watu si kweli hilo jambo mnaloambiwa. Nyie mnaamini tu kila mnachoambiwa, mambo mengine mbona hayathibitishiki, si kweli bwana. Kwa hiyo anauliza mata yakunu hadha alyaumu yaumul qiyama, siku hii itafika lini, siku ya kiyama? Kwa kila siku jua linachomoza mashariki linaenda magharibi, siku zinaenda, wanakufa wanaokufa, wanazaliwa wengine. Hakuna bwana hicho kitu. Wanaomaliza muda wanakufa, wanazaliwa wengine. Siku zote dunia ipo tu mpya, maisha yanaendelea. Qala Razi, mwanawachuoni Fakhru Razi kasema, wasualu huna sualu mutaannitin wa mustabidin liqiyamati saa au liqiyami saa. Suali kama hili ambalo watu huwa wanauliza ni suala la mtu mwenye inda, mtu jeuri, ambaye suala la kufufuliwa watu baada ya kufa yeye kafanya haliwezekani, liko mbali na uwezekano. Ni suala hili wanauliza watu, waliuliza huko zamani, wakauliza waliokuja baadaye, mpaka sasa wako watu wanauliza, na watazaliwa wengine watakataa na watauliza hivyo hivyo. Wanadhiruhu, na kisaidizi chake aya kama hii mwenziwe, wayaquluna mata hadha alwa'du. Kuna aya inasema wayaquluna, makafiri kama hawa wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, ahadi hii ya kuja hicho kiyama itatimizwa lini kama nyinyi ni wa kweli kwenye hili jambo? Mbona limesemwa zamani mpaka sasa maisha yanaenda na kiyama hakijafika. Sasa wewe unakiharakisha, unataka kije leo leo na wewe upo. Kwa hiyo wako watu kama hawa na hawataisha mpaka kitafika kiyama chenyewe. Wako watakaokuwa wanapinga hivyo hivyo mpaka washuhudie wenyewe, watathibitisha kumbe kweli kipo. Walidhalika, kwa sababu hiyo, yunkiru lmaada wa yukadhibu lbatha wanushura, mtu kafiri anakataa uwezekano wa kurejea baada ya kufa na anakanusha watu kufufuliwa na kukusanywa pamoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Walgharadhu min alaya, na makusudio au malengo ya aya, Allah alivyosema liyafjura amamahu, bal yuridu linsanu liyafjura amamahu. Makusudio ya aya hii, anna linsana alladhi yamilu tab'uhu ila istirsali fi shahawati, hakika ya mwanadamu ambaye tabia yake kaielekeza katika kudumisha yale matamanio yake, walistikthari min alladhati, na mtu aliyejikita katika starehe, kukithirisha mambo ya kujipaladha, mtu kama huyu la yakadu yuqiru alhashra wanashra, huyu huwa hakaribii, haitumi akili yake kukubali kwamba iko siku ya kufufuliwa. Jitu la starehe na anasa halitaki kukubali kwamba kuna siku ya kiyama.
Tutafufuliwa, tutahesabiwa. Yeye anaendeleza raha zake tu. Ndio yuridu liyafjura amama, bali yuridu linsanu liyafjura amama. Mwanadamu ana malengo yake ya starehe hapa duniani, anataka ayatimize. Usimpe hizo hisabu za kufufuliwa, kulipwa, kwenda motoni, kuadhibiwa, hakubaliani nazo. Hataki ajitishe, aendelee na raha zake kama kawaida. La yakadu yuqiru bilhashri wannashri, mtu kama huyu hakubali kabisa kukiri kwamba kuna kufufuliwa na watu kukusanywa pamoja, wa ba'thi al-amwat, na kufufuliwa waliokufa. Hataki kukubaliana na mambo haya. Lialla yatanaghasa alaihi ladhati aljismiyat aljismaniya, hataki kukatisha zile ladha zake, starehe zake za mwili. Anaabudu yale matamanio yake kustarehesha mwili wake tu. Aina yoyote ya starehe yeye afanye, usije ukamwekea vikwazo vya kumtisha mtisha, habari ya dhambi, adhabu, kufufuliwa. Hakubaliani nayo haya mambo. Kajikita katika kuona kwamba maisha yake ya duniani ni starehe, basi yeye anataka aendelee na starehe zake. Fayakunu abadan munkiran lidhalika, mtu kama huyu maisha yote atakayoishi atakataa habari za maisha baada ya kufa, hakubali. Qailan ala sabili alhuzwi, ala sabili alhazi wasukhriya, mwanadamu kama huyu anasema kwa njia ya kejeli na maskhara ya dharau, ayana yaumul qiyama, hicho kiyama kiko lini bwana? Anasema kwa dharau na kejeli, kiyama, kiyama, kiyama kiko lini? Mbona maneno haya yamesemwa zamani, hakijaja mpaka leo, hakuna kiyama. Qala taala raddan ala haulai almunkirin, Allah amesema katika kuwajibu wakanushaji kama hawa kwenye aya ifuatayo, lakini kutokana na muda bora hiyo tuiweke, tutakuja kuondokea kwenye darsa inayofuata. Fa idha bariqa albasar, tunaiweka hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. La uqsimu biyaumil qiyama, ninaiapia siku ya kiyama. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na ninaiapia nafsi inayojilaumu, nafsi ya mu'min. Ayahsabu linsanu, hivi anadhania mwanadamu, allan najmaa idhama, siwezi kuikusanya tena mifupa yake. Yani mifupa ndo kaifanya kielelezo, anaivuruga. Mfupa huu ataufufua nani? Sasa Allah kauliza, ayahsabu linsanu, hivi anadhani mwanadamu, allan najmaa idhamahu, siwezi kuikusanya tena mifupa yake. Bala, kwa nini nisikusanya? Kwa nini nishindwe? Kwa nini nisiweze? Qadirina ala an nusawiya banana, naweza mpaka kuweka sawa, kusawazisha alama za vidole vyake, sembuse mifupa ambayo mikubwa, alama za vidole vyake nazirejesha vile vile. Bal yuridu linsanu liyafjura amama, lakini mwanadamu anafanya haya, lengo lake aendelee kufanya fujo zake zilizoko mbele yake, asikatishiwe starehe zake. Yasalu ayyana yaumul qiyama, ndo maana anahoji kiyama, kiyama kiko lini hicho kiyama? Yasalu, anauliza, ayyana yaumul qiyama, iko lini hiyo siku ya kiyama? Kwa leo inshallah tunaweka hapo aya ya 6, tutakuja kuendelea na aya ya 7 kwenye darsa ifuatayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat Walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.